Na nitasimama na nyinyi. Kufa dereva, shamba ni ya ECD na ni ya hapa Eden. So na ni public land. So hii maneno ingine kusema ati Osoro amebadilisha iende kwa CBO, alihusisha nani kama mwananchi? So mimi ninasimama na nyinyi. Mimi ninasimama na nyinyi. Kama kuna ukora ilifanywa ya wizi, lazima huyu mzee aweze kustakiwa. Yes.
Mheshimiwa, swali
Kwamba baada ya kujua ya kwamba hii shamba iko kwenye jina ya mzungu na ilikuwa.
kwamba mimi naitwa Nyachinga David, ni chairman, actually ni chairman ya Masinjeri Sublocation Development Committee. Mimi mwenyewe kuna watu wenye tulikuwa nayo tumejiform kutoka hapa mpaka Masinjeri tukiwa watu 3, 23 members, MCA akiwa, sisi tukiwa, chifu akiwa. Now we had been having seven meetings. Hii yenye tunafanya leo ni ya tisa, tukiacha hii yenye minutes zimesomwa. Sisi tukipewa pesa mwezi wa nne na the current MCA mwenye yuko hapa, ilikuwa kwamba tujenge nursery school hapa na borehole at the same time, so that ya watu wake walikuwa nalia maji waendewe na maji na ingine iende Eden. Now after tumefanya hizo meetings, chifu akaita manager akatuambia shamba iko na tuulize kwamba tuweze kwenda kwa Bishop Lana, of which amekuja aweze kutuonyesha map kama hiyo shamba ngali iko mwenyewe. Sasa kama ngali tunaendelea sasa, pesa imekuja juzi tu, pesa kama ilikuja tumeandiwa offer, ndio tukaanza kuona maneno imeanza kutokezea kwamba Green States ama ni Green Estate wao wenyewe wamependekeza kwamba this property reverts back to the association, of which we don't understand the association. In summary, we want to thank the area MCA, ulitupea pesa na mheshimiwa, hizo pesa ulitupea zitajenga hapa na hiyo Green States hawajakuja leo, na wao ndio waliitana meeting. Sasa hii meeting ilikuwa ilisolve all those disputes between the community members wale walinunua na sisi. Lakini mimi kitu nauliza area MCA, at what point sisi tunakuja kuweko kwa jua na shamba ni ya public? Tumepoteza mashamba mbili pale, lakini tunashukuru Mungu, Raymond Moi wakati wake alitununulia shamba ingine na iko sasa, sio difference na hii. Sasa wacha hawa watu waambiwe hii shamba iendelee kujengwa, tuko na vijana hapa waendelee na kazi. In summary, by next week nursery waje ianze. Yeah.
Hapo sawa, tuingie kazi.
Tuanze kuarrest wale watu wenye wanatusumbua hapa. Muarrest wale wanaitwa sijui machairman, tuanze kuarrest, public arrest. Tutangazie hapa. We are going to do public arrest for those officials first, then we start with the others. Oh.
Kwa majina naitwa Peris Njoki. Mimi naona hapa tunabebwa ujinga. Na sababu ni nini? Tulikuwa kwa mkutano, hata chifu anajua. Huko kwa chief tukakaa 2 hours na manager wa mzungu akakuja na akakubali tumepewa nursery school. Na akatuambia yeye na mdomo wake tukianza kujenga hata yeye kuna mawe atakuja aekelee wapi? Kwa hiyo nursery. Kwani sasa tunaweza kukuambia maneno mingi. Sasa kiwereke leo kani kwa mzungu twende mpaka huko. Si ndio Kinyagoto? Tunaenda leo.
Huko kwa mzungu.
Watu beba ujinga aje.
Thank you wageni kutoka Nakuru County. Kwa name, kitu ya muhimu ni tuulize yale ambayo yamepita kwenda nyuma. Wakati wa kwanza tulikuwa tunapigania primary hapa Kiamunyi, watu walifikiria ni mchezo. Mtu mmoja alienda akafunga shule eti hatuwezi ingia. Leo tumekuja hapa, mimi nimekuwa nikisikia hii shamba na nimepita hapa mara mingi sana, naona imelimwa. Na jambo letu ni moja, ni hili. Vile tulisimama siku ile tukamarch from Eden to Kiamunyi, leo tuna march kutoka hapa tuelekee kwa mzungu, mzungu atupee shule, atupee hii kisima ichimbwe, tukunywe maji. Maneno ingine kama kuna mwenye anapisha, tupatane na yeye wapi? Na namba 2, na namba 2, na namba 2, na namba 2. Leo hii wacha watu wajue, chifu ni mtu wetu. Chifu ni mtu wetu. Hakuna wakili ambaye amepita chief ataenda kusema ya kwamba amepeana barua eti tusikae hapa. Kwani yeye ni nani? Na huyo wakili aliandika hiyo barua apelekewe majibu kutoka kwetu kama wananchi wa hapa Eden. Hatumtambui, hatumjui, tunajua chief. Na hiyo na ile ultimatum mwingine ambayo Bwana Nyachenga amesema ni hii.
Iwapo hao watu wa Green State wanaona wao ni superior, wanaweza ishi hapa juu, sisi tukae hapa. Tukitoka hapa leo, iwapo hii shamba ni yetu na wao hawatutaki, hizi zetu za kuingia kwao tunafunga leo hii. Na iwapo wanataka kujua, tunajuanga kuongea na tunajuanga penye tunaenda, ni leo watajua.
Mwambie itakuwa mbaya.
Na itakuwa vibaya zaidi vile hawajaifikiria. Kwa hivyo wananchi tumeamua hivi leo, hatutanyang'anywa ile yetu tumepewa hapa. Si wananchi ni hivyo? Na si tuamue tuende hivyo, lakini kabla tuende, si ofisi tuambie namna hiyo.
Tukaekae tuambiwe pesa hakuna, imeenda kwa mahali kwingine kufanya kazi. Tutafanya nini? Na sisi tunataka shule. Eh? Hivyo tu ndio ninaongea. Sisi tujachoka, tunafuata mpaka tupate shule juu bado tunataka maendeleo, na sina mengi ya kusema, ni hiyo tu.
Vile tunajua constitution yetu inasema kama mtu amepeana shamba zaidi ya eka 10 lazima atenge mahali ya public utility. Constitution inasema kama mtu ameuza shamba zaidi ya eka 10 lazima apeane mahali ya public utility, apeane mahali ya shule, apeane mahali ya soko, apeane hospitali na vitu vingine. Kwa hivyo hii maneno ya kutuambia eti mzungu amepeana shamba hii yote bila public utility, that is a great offense. That is a great offense. Mzungu mwenyewe atuambie alitupatia nini baada ya kuuza hii.
Na kama mzungu hakupatiana hii, ataongea na mdomo yake leo aseme mimi sikuwapatia. Si kesho, ni leo. Tukitoka hapa sisi wote tunaandamana kwa mzungu.
Halo, tusikizane tu sababu tuko mkutano moja na hii mali ni yetu, hakuna pahali inaenda. Niongee na ile mzee. Sasa kuna kitu hapo mimi sijaelewa, sijui kama nyinyi mnaelewa. Search ya shamba ni 7 days. True. Kutoka tutoke hapa 7 days imeisha. Na wewe Kenya unataka kwa land Nairobi ni kujulikana title ilienda aje, iko aje. Hiyo siku hii shamba itaenda hiyo wakati mnawapea. Sababu siku nyingine tulikuwa hapa niliona hata kuna drone hatukuiona sisi. Kuna drone zilikuwa huku zinatupiga picha venye mkutano inaendelea. Hata saa hii venye wako Mombasa, Nairobi wanajua kuna mkutano inaendelea. Venye mzee amesema kama hii ni public land. Mimi hata hatuna vita na watu wa Greens sababu kama title imeandikwa jina yao, maneno mawili tu, si ni wao wote, si watu watatu. Watuambie kama wanataka kukaa peke yao. Hatuna vita na wao. Kama wanataka kukaa peke yao, tujue tutakaa na wao namna gani. Kama ni ya public, iende kwa venye umesema inastahili kukaa kwa governor ama pahali na kaaga. Title ikae wapi? Na hiyo mawe tuliambiwa inamwagwa. MCA, tuangalie tu. Unajua nimesikia mzee mwingine amesema hapa hakuoni, sijui yeye anakaaga wapi. Hata amenistua. We mzee huyu tumeishi naye hapa. Hata hiyo pesa unasikia imetoka ako kwa hiyo maneno. Kwa hivyo wacha kusema hapatikani. Sasa hii maneno deal nayo Rotok, tuache kushinda hapo kwa jua. Sisi tulikuwa tunajua tutakuta mawe wapi? Kwa shamba. Afadhali tukesi yake mawe ikiwa wapi? Kwa sababu serikali itoa pesa sababu yako. Itaenda.
Tutafunga naye hii barabara. Na ili kumsaidia MCA, sisi tukanyage kwa mzungu.
Na hii watu wanatupa, hii watu wanatoka nyumbani wako serious. Hata kesho tukiitwa tutakuja. Kesho ingine tukiitwa tutakuja. Kwa hivyo uwe serious.
Malizia hapo watuambie what next.
Bwana MCA, nashukuru kwa kuja mkutano wetu hapa na karibu kila siku. Sisi kama vijana, si tuko na hasira sana. For 27 years, huyu mzungu ameishi kulima hapa. Hizi chemical zote zimetuingia sisi, si yeye anapita na ndege. Kwa nini ifike siku ya yeye kutu reward aanze kuweka kwendaenda hivi kando kando nyoka nyoka? Mbona? Kama hata kuja atuhakikishie hii shamba, basi sisi tutaingia kwa ile shamba ingine. Tujenge shule pale, kwa sababu hii yenye ametupea hataki ku hand over kwa raia. Na sisi ndo tunaumia. Ametuumiza hapa, kwangu ni hapa chini.
Hapa penye tuko saa hii ndio kubali kuuza hii shamba, maji ilikujanga ikabeba baka kwetu. Bwana MCA huku kwa ilikuwa Simon Mwangi. Ilitubeba hapa kwetu hadi sisi raia tukaandamana, tukabomoa fence yote alikuwa amejenga hapa kwa sababu ya kutublokia hapa na maji inatubebea manyumba. So akatuambia atatupea reward. Kama reward yetu anatupea community land penye tunafaa tujengee shule watoto wetu. Kama sasa watoto wamefunga shule, hakuna penye wanaweza enda kukaa, wako kwa maploti kwa barabara. So at least kama anatupea hii community land, atupee tusaidie, itu benefit, kwa sababu hata si ametuumiza. Kuna pande zenye ametuumiza sana. Hata saa hii bado analima pale juu, akimwaga chemical, hizo chemical zote zinakuja kwetu, yeye impati. So hiyo tu ndio mimi naomba Bwana Barclay, penye huko tusikize tu sisi, tunakupenda sana. Kuna wakati pia ulikuwa unatusaidia na tunashukuru.
Kwanza Bwana MCA Rotok, nakushukuru sana kwa kutokea kwa hii mkutano ukiwa na chief na the rest of the team, wazee, wamama na sisi vijana. Sasa hii shamba niomba chief na MCA waweze kufuatilia wenye wanalima hii shamba kwanza, hiyo kwanza isimame, hii 1 acre na ile half acre. Sasa kutoka hapo shamba ziwekwe signboard, kila mtu ajue ni public utility. Yes.
Okay. Asante. Amjambo. Ya, mimi sina mambo mengi ya kuzungumza, lakini niko na mambo sita ambayo nitaguzia. Ya kwanza kuhusiana na mambo ya kiwanja ya ECD, the year 2023 niliandikia Barclay barua, nafikiri ni Nyachenga pia anajua, atuonyeshe ama atupatie stakabadhi ya hii shamba ya ECD. So hiyo niliandika barua, lakini sikupata reply kutoka kwa mzungu mwenyewe. Jambo lingine la pili, ninasikia kwamba title deed ya hii kiwanja ishabadilishwa, na vile our physical planner anazungumza anasema, sielewi vizuri, lakini kulingana na uchunguzi ambao mimi mwenyewe nimefanya na nimesikia kwa wengi, kiwanja ishabadilishwa kutoka kwenu imeenda kwa CBO ambayo inajiita Kiamunyi Green sijui Association. Sawa sawa. So hiyo shamba imebadilishwa na wale ambao ni culprits ikiongozwa na chairman anaitwa Osoro, anaitwa Samuel Osoro. Samuel Osoro is a criminal. Na nitakubaliana na nyinyi wananchi kwamba huyo jamaa anafaa akamatwe na astakiwe kwa sababu analeta utengano kati ya Kiamunyi upande ya chini na Kiamunyi upande ya juu. Nikisema hivyo inatuweka katika hali ya kwamba nyinyi ni watu wa chini, nyama ndogo na nyama kubwa. Wacha tutumie hivyo. Na vile nimesikia kuhusiana na hii kiwanja ni kwamba wanataka in future hata waweke boundary kwamba nyinyi mkae upande ya chini na hao wakae upande wa juu na shamba ikue yao, watumie kwa mambo yao. So this Osoro is a criminal na lazima sheria ifanye kazi yake. Huyu mjamaa astakiwe na aweze kuhukumiwa ikiwezekana. Jambo lingine, wakati walifanya transfer ya hii shamba kutoka kwa public to CBO, hakuna public participation ilifanywa, ama muliitwa? Muliitwa? So hakuna public participation ilifanywa, na kama ilifanywa, ilifanywa na watu wa juu, haikufanywa na watu wa chini pamoja na wa juu. Walijitenga na wakafanya hiyo, na ninasikia kwamba alitumia nguvu kuitisha hiyo stakabadhi kwa Barclay mpaka akapewa hiyo title, akafanya transfer ikakuja kwa. Jambo lingine, tunashukuru governor. Gavana wetu ndiye alitupatia hii pesa kupitia public participation ambayo tulifanya juzi, na hiyo pesa ni pesa ya kujenga ECD.
Na kama wamenyakua shamba, tutafanya mbinu ambayo inawezekana. Hiyo ECD lazima ijengwe, hiyo pesa haiwezi ondolewa hapo. Tunakubaliana hivyo? Ya mwisho, nyinyi mko na haki ya kufanya maandamano kulingana na sheria.
Na ni leo.
Na vile mnataka kufanya maandamano, mko na area chief, mutawasiliana na yeye awapatie barua pamoja report pale Menengai, na nyinyi muende kule mfanye maandamano. Ni sawa. Kulingana na sheria, mnafaa kufuata sheria ili muweze kufanya maandamano mzuri. So mimi niko kukubaliana na nyinyi na nitasimama na nyinyi. Kufa dereva, shamba ni ya ECD na ni ya hapa Eden. So na ni public land. So hii maneno ingine kusema ati Osoro amebadilisha iende kwa CBO, alihusisha nani kama mwananchi? So mimi ninasimama na nyinyi.
Upande wa chini hata aishi upande wa
Mimi ninasimama na nyinyi. Kama kuna ukora ilifanywa ya wizi, lazima huyu mzee aweze kustakiwa. Yes.
Mheshimiwa, swali. Sasa nauliza swali nyinyi. Wacha niulize hii swali kama mheshimiwa amesimama. Kumaanisha umeruhusu hao education officer, Bisco Blana.
Shamba kulingana na vile tulipatiwa na huyu mzungu ni public land.
Yes.
So ni shamba ambayo nyinyi mtatumia kujenga ECD. Ikitosha kujenga hospitali mujenge, ikitosha mchimbe maji mchimbe, mfanyie kazi yenu. Yeah.
Watoto wanapita huko chini, wanavuka lami MCA. Na hapa inaweza jengwa shule hapa.
Ninakumbuka vizuri wakati tulikuwa na mkutano hapa. Kuna mwaka tulikuwa around 2023 tulikuwa na mkutano hapa Eden. Na tukasema ya kwamba watoto wetu wako kwa risk sana kucross highway kuenda pande ile shule. Aya, wengine wanatoka hapa Eden wanaenda mpaka London huko upande ya Milimani kuenda shule. So tukasema ya kwamba tutafanya nini? Tutatafuta mahali tuweze kufanya nini? Kuwekewa ECD ndio wale watoto wadogo waweze kusomea upande huu mwingine. Na nakumbuka vizuri Nyachenga alisema tuko na shamba. Akasema mpaka iko na borehole na pia tuko na ya tank na kuna mashamba zingine zimenyakuliwa upande ule mwingine. So kile ninaomba ni hii shamba iweze kurudishwa, ECD contractor akuje aweke mawe yake, tujengewe ECD. Shamba ni yenu. Sawa sawa.
Wacha niulize swali moja. Huyu mzungu ama huyu jamaa
Okay. Kile tu ningeweza penda kusema ni kwamba sijui wakati mlipea hiyo notice, mliandikia barua leo ni siku ya mkutano.
Si waliambia mpaka
Sawa,
No, unajua nini?
Wacha nimjibu tu.
Eh.
Bwana MCA. Tulipokuwa hapa kulikuwa na correspondence.